Zangu nyie kama viongozi wangu, wa baba zangu, wa dada zangu, wa mama zangu, watoto wangu, Mungu anisaidia kufanya mlimo hapa, na kipindi kenye mimi nafanya huyu mlimo, ndio maana niliona siwezi nikaanza kufanya kutoa matunda yangu kabla mimi siyabarikiwa na wazee wangu. Ndio maana mimi naomba nitoe sadaka kwa viongozi wangu, wa baba zangu, wa mama zangu na watoto wangu. Ndio maana huu mzigo uko hapa, na mtanisamea sana kwa kuwapotezea muda kuja hapa. Na ndio maana naomba hata kidogo hii yenye itakuwepo hapa, tukamata hata kidogo kidogo tu tutumikishe nyumbani, lakini vya mingi viko mbele. Hicho ndio kenye nilikuwa nawaomba tu munichukulie kadogo kenye mimi nitakuwa nako uniaba ya zawadi yangu ya matunda yangu yenye niko nayo yenye naifanyia kazi kule. Ndio.
Jambo, ndio unaweza kujitambulisha?
Jambo sana bwana. Mimi kwa jina naitwa Lubunga Shabani.
Tumeona hapa leo umekaa kabisa, sijui kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea.
Yaani hapa nimeshukuru sana kwa mzigo huu nimeupewa wa viazi
Ndio umepewa na nani labda?
na mzee Koko.
Asante sana. Unaweza kuwa na neno gani la furaha ambalo unaweza kuambia watu ambao wanakusikiliza kwa sasa?
Hivi nashukuru sana kabisa, na hii ni alama ya mapendo, ni alama ya mapendo, na isiishie tu hapa, iendelee.
Jambo baba.
Naitwa kwa jina jambo, naitwa jina Foster yani.
Ndio unaitwa nani? Ndio leo tumewaona hapa, mlikuja kufanya nini?
Sisi hapa tumeitwa na mzee Koko kwa kuwa ametusaidia mzigo huu kwa mzigo wake shamba yake aliyolima, anaona atusaidie sisi wa viesaje kwa kuwa matunda yake iendelee kuwa vizuri, kama vile apate nani, apate nguvu za kuwa mwingine.
Ndio labda alivyokuja kuambia kwamba kuna mzigo wa viazi ambao utakuja kuchukua, ulijisikia namna gani?
Anijisikia furaha tu
Unaweza kuwa na neno gani la mwisho kwa watu wote ambao wanakusikiliza kwa sasa hivi ndani ya mji wa Baraka?
kwa watu wote. Mimi nawashukuru, namshukuru kwanza ye mwenyewe na watu wote, nawaambia kwamba tuendelee hivi kama vile Koko amefanya, na tuwe na juhudi za kulima kama wengine, ndio matunda ya leo.
Asante, tunakushukuru. Jambo, ndio unaweza kujitambulisha?
Jambo, jina langu naitwa Venasi Abonga. Leo tumeshukuru kwa kuitwa na Koko hapa pahali kwake, tukafurahi sana. Tumepokea viazi katika mlima aliofanya, alionyesha mapenzi sana.
Kuna mtu anaweza kujiuliza mbona mzigo tu kidogo, sijui kitu gani. Wewe kwa ile furaha ulionayo unaweza kusema neno gani?
Sisi hata iwe tu tunda moya ukipewa kwa furaha, iko raha tu, ni furaha.
Sasa una neno gani la mwisho kwa wote ambao wanakusikiliza kwa sasa na watu ambao wanalima lakini hawataki kusaidia watu wasiojiweza, sijui na mayatima na watu wengine?
Mimi neno langu ya mwisho ni hii matunda yake, kazi yake iendelee mzuri sana. Kwa mara nyingine tutapata vingi kushindia hii.
Tunakushukuru.
Asante.
Kolo yo.
Ekolo ilunge.
Tomumona no akoko kolibali mushimajo ita etu beni.
Twamona Koko aetitobocha nibo tosangana ano ake. Nangama twasangana ano ake ibalo chalama ake a makala mamele mwene ombe. Male makala mamene mwene ombe ashima nibo aete shukurani amutunge na bajilani. Na mutunge na bajilani eyo ele ilo chalele ondo lwa molo. Ete batindile mwene ombe nibo mazao mambele towewe mwene ombe.
Na kamwana nibo mala kama make mazao mambele malya aine no etabili no etambaze nla mbajilani eyo ele mweto ya mulumanga yaswakilwa manga. Nani na tena nibo mwene omba shidi umma makala na shidi umma make matunda mose male mubyala mabe na yemba lyangini mabe ni yemba lyangini mabe mamohemba zaidi na zaidi.
Mwisho labda unatambulisha.
Bini niko butiwa Jacqueline Shabani.
Asante mama, tushukuru.
Natwa nashukuru manga, tashukuru manga.
Nikolo yo.
Kolo yolunga.
Ndio tumona ano nabanika mubele shukurani ule koko.
Shukurani na shukuru wabino bitwabuchibwa tuchu tuchwenda byetu bilibwa tuli bya byake bya bubachi byale mubyala atenda ete shukurani mbatu mbajirani bajani bale bashile na balungu na twashukuru manga.
Twakanya.
Nakanyamanga ubitwaye bwatu uyu ulya.
Labda china lobo na wisho
Yani china nikyo buchibwa masoka na echa.
Kwa jina naitwa Dija. Nashukuru sana kwa mzee wetu hapa, umetuitisha hapa jioni hapa nyumbani, mfikia kwanza nyumbani pale saa 9. Tulikuwa tujua kama kuna kitu gani. Tumefika hapa, tumeona kuna zawadi wetu tumepewa hapa kwa kuhusu kupitia kilimo.
Viazi aina gani?
Viazi vya asili, viazi vya asili.
Ndio, labda mliposikia kwamba mtakuja hapa na wakati mmekuta hivi viazi ambavyo vimewekwa hapa kwa ajili yenu, mlijisikia namna gani?
Tulisikia furaha sana na tujipe moyo, tuwe na roho kama ya mzee wetu hapa.
Unaweza sema nini kwa watu wote ambao ni wakulima lakini hawapendi kusaidia watu wasiojiweza na kuchangia chakula na majirani?
Nadhani kuwaambia tuzidi kuwa na roho ya upendo kama hii ambayo mzee wetu ametuonyesha hapa. Tuwe na upendo, tupendane, tuwe tunapana, kiwe kidogo, kiwe kingi, tuwe tunachangia sote pamoja.
Bila shaka tunakushukuru.
Asante.
Jambo, Unaitwa nani?
Jambo, tunashukuru. Kuseni.
Unaishi wapi?
Naishi Kubamuniki.
Ndio, tunakuona hapa leo pamoja na wazee wengine hapa kwa Kulibali, ulifuata kitu gani?
Tulifata hapa, tulikuwa pata tu viazi hapa vya kulima. Tulishukuru sana kwa mzee, alitupatia mizao mzuri sana. Mzee ni mtu wa upendo sana.
Labda ili wewe uchaguliwe ili upewe hivi viazi, ulichaguliwaje na wengine? Mbona wengine siwaoni hapa?
Mie ni mtoto sijiwezi, niko yatima, ndio maana mzee huyo aliona wale wajiziwezi, hata ndio kuwachukua wale wengine wapatipate kidogo kidogo.
Jambo mzee.
Jambo sana.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Koko Kulibali.
Ndio, sijui labda unaishi wapi?
Mimi naishi hapa Mama Kasaswe.
Hatimaye mpango wa kuwasaidia mazao ya shamba watu wasiojiweza pamoja na mayatima lakini pia wajane umekamilika leo. Unaweza kutuambia ni watu wangapi ndio wamenufaika kwa huu msaada?
Kwa hiyo mimi labda sijawahi kuhesabu sana sana kwa sababu labda nilikuwa naweka grupi zitakuwepo mbili. Pana hii grupi ya huku na kuna grupi ile ya Mwandiga. Lakini kufatana na watu waisha staff, siwezi nikawatoa watu kutoka Mwandiga mpaka huku kwa sababu naona kila kitu sijawahi kujifanya. Ndio maana hao wenyewe walikuwepo hapa, kwa kweli nimesaidika sana kuhesabu.
Labda ili uweze kuwakusanya na kuwaambia, lakini pia kuweza kuleta yale mazao ya shamba, vile viazi ambao uliwaambia kwamba watakuja kuchukua, ulitumia mbinu gani?
Mimi labda nilifikiria labda kipindi kenye mimi nafanya kazi ya mikono, inabidi niwashukuru wale wenyewe walionizaa au wale watoto zangu au warafiki, na nikaona kwamba mimi siwezi nikaanza fanya chochote kile kabla mimi siyashukuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu nikaona wao ndio wenyewe wana represent Mungu hapa chini, na ndio maana niliona chochote kile nitakifanya niwapatie kwanza kama sadaka yangu kwenye wazee wangu wapo.
Wengi wanasema kwamba labda kama ingekuwa kwamba utatoa sadaka ungekwenda kanisani na kushukuru utoe limbuko na mambo mengine. Kwa nini wewe umetumia hii procedure ya kusema kwamba ni bora wale watu wasiojiweza, wajane na mayatima waweze kupata kuliko kupeleka kanisani pasta labda akala?
Okay. Kwa hiyo wewe unafikiria kanisa, mimi nakuwa Roman Catholic. Lakini hapo unaona Waislamu walikuwepo hapa, Wai walikuwepo hapa, Wakristo walikuwepo hapa, na ndio maana mimi nilikamata kwamba siwezi kwenda tu kanisani kwa sababu kanisani itakuwa kitengo kimoja, inabidi mimi kamate vitengo vyote.
Na ndio maana nikamata ile process ya kukamata hapa na pale, yaani dini zote ziwepo hapa.
Lakini wale wote ambao umewaalika wamefika wote au kuna wengine ambao hawakufika, hawakupata nafasi ya kufika?
80, 80% ndio wamefika, 20 ndio wenyewe wakufika. Zaidi wale wenyewe hawatoki tena nyumbani. Unaweza kuwa iko nyumbani kwa kutoka nje aende haja kubwa au ndogo, akamatiwa na mtoto wake au na mtu mwingine mwenye yuko pale, ule ndio mwenyewe akupata ile nguvu ya kufika hapa, lakini wa mingi ndio wenyewe wamefika hapa,
Watapataje misaada yao licha ya kwamba hawakuweza kuparticipate hapa, sio kwa utashi wao, ni kutokana na umri ambao tayari umeshakwenda. Ili wale watu waweze kupata ile misaada yao, utafanya mbinu gani?
na ndio maana zile fungu ziko pale. Hivi kesho asubuhi mbele ya mimi kwenda kushamba, yani kila mtu inabidi mimi nifike kwenye mlango wake, mama au baba, mzigo wako huyu. Fika pale kwenye wao wapo, na kila mtu nampatia mzigo wake pale.
Na tukizungumzia swala nzima la mazao yenyewe ya shamba, labda kuna mtu ambaye anaweza kujiuliza lile ni shamba la aina gani hadi watu kama na wale wakaweza kupata ile misaada. Una shamba la aina gani?
Mimi nina hekta 2 tu, hekta 2, lakini ni moyo tu, na mimi niliona kwamba mtu akishakuwa Mkristo au anafuatilia masuala ya Ukristo inabidi atende kile kitendo kenye kinatakiwa na Ukristo.
Shamba ni la viazi kama ulivyozungumza, na ndani ya ile shamba hakuna mazao mengine.
Ndiyo. Ndani mwile shamba, yani mule muko mingazi, muko na ndizi, lakini shamba yenyewe yenye mimi naifuatilia zaidi na mimi nafuatilia sana ni ya viazi.
Watu walipokeaje msaada huu?
Kwa kweli mimi siwezi nikaongea la ziada, lakini watu walishukuru sana na waliona kwamba na wakasema kwamba wao nikuwe na roho kama hii na nisishie hapa.
Labda kuna mwingine ambaye anaweza kujiuliza, je, ni Koko Coulibaly peke yake ndio ameweza kupana misaada wala kuna mtu ambaye yuko nyuma yake ndio amemsukuma kufanya kitu kama na hichi? Unaweza kutuambia nini?
Kweli mimi niko na support. Dada yangu iko Marekani, ni Asende, yeye ndio mwenyewe ananiweka ligoti kwenye mgongo na yeye ndio mwenyewe anasababisha ile shamba iwepo pale. Mimi niko sa msimamizi tu nasimamia, lakini support kubwa 90% ni yeye ule dada Asende.
Mpango huu wa kuweza kuwatolea wasiojiweza viazi pamoja na mayatima ni yeye amekupa au umejipa peke yako?
Yeye peke ndio mwenyewe alinipatia ratiba, siwezi nikatenda kitendo kenye yeye bado hajaongea.
Na hatua gani inafuata baada ya msaada huu kutolewa?
Hii hatua inabidi sasa sisi tunaanza kutoa sasa mazao. Tukishatoa mazao, yeye tena ndio mwenyewe atapangilia, kwa sababu anasema eti sisi tunaanza hapa na hatutaishia hapa. Kadiri na venye atanipangilia ndio venye mimi naye nitatembelea.
Labda unaweza kuwa na ujumbe wako wa mwisho kwa wote ambao wanakusikiliza kwa sasa na kwa ujumla wale ambao wanaishi ndani ya mji wa Baraka.
Kwa hiyo cha kwanza mimi nimeshukuru sana kwa wito wangu, kwa baadhi ya wale wenyewe niliwaita, wengi ndio wenyewe walifika hapa. Na mimi naomba niwajulishe watu wa Baraka kwamba si inabidi tujitoe et surtout tukue tunalima, kwa sababu kulima kuna kwa kunapandisha mtu sana, kuna kwa kunaweka mtu kifukutu sana kwenye upango wake. Njaa tunaikimbiza, hatuikimbiza kwa vitendo au kwa maneno, tutaikimbiza ile njaa kwa kutumika, na tutumike shamba. Ndio maana mimi nilikuwa nawaomba akwe tajiri akwe nani, tulime.
Bila shaka tumekushukuru vya kutosha.
Na mimi nawashukuru sana wa journalist.
Kwa mwisho unaweza kujitambulisha mara tena.
Mimi naitwa Koko Coulibaly.
Kanya longe twakanya oro nombota koko wa eta etete eno. Mwene ombe omwatele chianja jamaa yake oelende jamaa yake tata na imba makala longo etakana. Na mma bwenge bwa etakana tata longe akeleleshe ieta ma talakana mano. Mwakole mwene ombe wetu mwikulu. Mwingine china la mwami wetu Yesu Kristo twaona na twakanya. Ile bibo mwingine china la Yesu Kristo. Amena.
Amena.